الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل المتقين على سائر العباد، المنتقم ممن عصاه من أهل الفساد، الذي جعل التقوى هي خير الزاد، والصلاة والسلام على سيد الزهاد سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الكرامة والأمجاد، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم المعاد، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم التناد، ذلك يوم المعاد. أما بعد، قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: لموت عالم أكبر من موت عابد، أو قال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun, msidhani wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu ni maiti. Na hapa wasikilizaji na Waislamu tufahamu vizuri, waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu haina maana kwamba wamekufa katika ile jihadi ya panga, haina maana hiyo tu. Waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu manake waliokufa katika hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaziridhia hali hizo. Kama tuchukulie wanachuoni, anapotajwa Imam Shafi radhiallahu anhu, Imam Malik radhiallahu anhu, Imam Ahmad bin Hanbal radhiallahu anhu na Imam Abu Hanifa. Mfano wa hao wanapotajwa hao panasemwa radhiallahu anhu kwa sababu wamekufa katika kuihudumia elimu. Maisha yao yote ilikuwa ni elimu pamoja na kusomesha Waislamu kujua kheri zao zitakazowasaidia duniani na akhera. Vile vile na sisi tunasema mashehe zetu hawa au mabwana zetu wa kitarika, mabwana zetu hawa wa kitasawufu, na wao wako katika hali hiyo hiyo, kwa sababu siku moja Imam Shafi aliwahi kusema kwamba faqihun wa sufiyun fakun laisa wahidan fa inni bihaqqi llahi iyyaka ansahu fahadha fasiqun lam yadhuq qalbuhu tuqa wa hadha jahulun ma adhunnu lillahi yasluhu. Faqihun wa sufiyun, yani mwanazuoni wa kifiqhi pamoja na mwanazuoni wa kitasawuf, laisa wahidan, si aina moja. Sasa hapa Imam Shafi kama kwamba alikuwa anakusudia mtu achukue fani zote mbili, na uhakika mabwana zetu ndivyo walivyofanya. Hawa mabwana zetu walichukua fani zote mbili. Utakuta kwanza wamechukua fani za kisheria wakamaliza, halafu kabla ya kuondoka duniani au maisha yao yote yaliyobakia walichukua fani ya tasawuf, wakakusanya fani zote mbili. Ndio tunakuta yale maneno ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala, yeye alikuwa anasema man tasawafa walam yatafaqaha faqad tazandaqa, wa man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa, wa man jamaa bainahuma faqad tahaqqaqa. Man tasawafa, atakayesoma tasawuf tupu, walam yatafaqah, asisome fiqhi, faqad tazandaqa, basi huyu amekuwa mnafiki au amekuwa mwongo, kwa sababu atashindwa kujua kufanya ibada zake. Itakuwa ile waman bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, atakayekuwa anatenda bila elimu amali zake hurejeshwa. Akamalizia akasema waman tafaqaha, atakayesoma sheria peke yake, fiqhi peke yake, Walam yatasawaf, asisome tasawuf, faqad tafassaqa, basi huyu amekuwa fasik, amekuwa muovu. Wa man jamaa bainahuma, atakayekusanya baina mawili haya akasoma sheria pamoja na tasawuf, faqad tahaqqaqa, basi huyo ndo amehakikisha. Ndo maana tunakuta katika ilmu kuna ilmu inaitwa ilmu alhaqiq, ilmu tahqiq au ilmu alhaqiq, elimu ya uhakika. Hii pale Mtume SAW sallam alipoulizwa na Sayyidina Jibril alayhi salam kwamba mal islamu, mal imanu, wa mal ihsanu, akajibu nini maana alislam, akajibu nini maana ya ihsan, na alipofika maana aliman, alipofika katika maana alihsan, akasema kwamba alihsanu an ta'budu Allaha kaannaka tarahu, wema ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, kama wewe humuoni basi ye anakuona. Kwa hivyo tunasema makamu haya au makamu hizi ndio wamefikia mabwana zetu hawa, na mabwana zetu hawa kuwa kwao ndani ya makaburi yao wako hai. Wako hai vipi? Mwenyezi Mungu amesema katika aya niliyosoma mwanzo, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat. Na mmoja katika wanazuoni akasema akhul ilmi hayyun khalidun, mwanazuoni yuko hai tena uhai wa milele. Wa awsaluhu tahta turabi, wakampeleka kaburini mwake ramimu, akachakaa. Wa dhul jahali, lakini mtu mjinga mayitun, ni sasa na maiti, yamshi ala thara, anatembea ardhini au anatembea duniani. Yudhannu min alahyai, hudhaniwa yumo katika wahai, wa huwa adimu, hali ya kuwa yeye amekosekana. Kwa hivyo Saidina Ali karamallahu wajha ametusisitiza sana, akasema faqum biilmin, shikamana na elimu, wala tatlub bihi badala, usitafute jenginelo. Fannasu mauta, watu ni wafu, wa ahlul ilmi ahyau, na wanazuoni wako hai. Kwa hivyo hawa ndio watu wa kushikamana nao. Kama watu walivyoshikamana nao wako hai, basi vile vile ni wajibu au ni dharura kushikamana nao hali ya kuwa wapo ndani ya makaburini mwao, kwa sababu ataalluqu, kushikamana, sababu lwusuli, ndio sababu ya kufika. Kushikamana ndio sababu ya nini? Ya kufika. Unapowazuru mabwana kama hawa ukawatakia dua, basi wewe unawatakia dua, unawarehemu, lakini na wao vile vile wanakurehemu wewe, kwa sababu wako hai ndani ya makaburi yao na wanajua nani aliyokuja kuwazuru. Kwa hivyo na sisi tuna wajibu wa kuwawekea ihtiram, kuwaombea dua kama sisi tunavyotaka kwamba wao watuombee dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa ni watu wema. Wanaponyanyua mikono au wanapoomba kwa Mwenyezi Mungu, wanapotamani mambo, basi Mwenyezi Mungu anawapa kwa sababu ya ule wema wao. Kwa hivyo ndani ya makaburi yao inda rabbihim yurzaqun, mbele ya Mola wao wanaruzukiwa, kwa sababu walikufa na tauhidi, walikufa watu wema, na sisi inatakiwa tushikamane nao sana sana, kwa sababu kushikamana nao ndio kufika. Na kama tulivyosema kwamba at-taalluqu sababu lwusuli, kushikamana ndio sababu ya kufika. Na wanazuoni vile vile wanasema kwamba nini, mahtarama ahadun illa rafa'ahu Allahu, ma wasala man wasala illa bilhurma, hakufika mwenye kufika isipokuwa kwa kuheshimu na kufanya taadhima na kutukuza. Wama sakata man sakata illa bitarki lhurma, wama sakata man sakata, hakuporomoka mwenye kuporomoka akaanguka, illa bitarki lhurma, isipokuwa kwa kuacha kutukuza na kuheshimu. Na Mwenyezi Mungu amesema waman yuadhim sha'air Allahi waman yuadhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu basi ni ucha Mungu wa nyoyoni. Bali wamesema wanazuoni kwamba manzara waliyan kamanzara nabiyan, manzara waliyan, mwenye kumzuru wali kamanzara nabiyan, ni kama alimzuru nabii. Kwa hivyo ziyaratu al-awliyai kaziyarati al-anbiya, kuwazuru manabii Kuwazuru mawalii ni kama kuwazuru manabii. Kuwazuru mawalii ni kama kuwazuru nani? Manabii. Na walii ni mtu mkubwa, kwa sababu kama wanazuoni wanavyosema, kullu waliyin salihun walaysa kullu salihin wali, kila walii ni mwema, lakini si kila mwema ni walii. Kwa hivyo ukisikia mtu ameitwa walii, basi ujue mtu huyo ni mtu mwema na mtu huyo ni mcha Mungu, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyowasifu katika suratu Yunus na nyingine kwamba ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, mawalii wa Mwenyezi Mungu hawatakuwa na hofu juu yao duniani na akhira, wala hum yahzanun, wala hawatohuzunika. Lakini sifa yao mawalii, alladhina amanu, ni wale ambao walioamini, wakanu yattaqun, na wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu. In awliyauhu, hawawi mawalii wake Mwenyezi Mungu, illa almuttaquna, isipokuwa wacha Mungu, walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wa watu hawajui. Kwa hivyo mabwana hawa wameifanya kazi sana, uhai wote wao wamesomesha ilmu, wamesomesha ibada, wamelea, wamefanya tahdhib. Yale malezi yao yalikuwa katika hali ya juu, ni kama kwamba tukikoti katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, au wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe una tabia nzuri. Basi hawa mabwana zetu wamefuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wao wameishi katika mienendo hiyo na wakawafundisha wanafunzi wao katika mienendo hiyo. Kwa hivyo sisi inatakiwa tushikamane nao kama watu walivyoshikamana nao wakati wako hai, basi inatakiwa tuendelee kushikamana nao hali ya kuwa wamo katika malalo yao au katika makaburi yao, kwa sababu hao wako hai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia mmoja katika watu wa hikma wanasema, laisa man mata fastaraha bimayitin innama almayitatu min alahyai. Laisa man mata, si aliyekufa, fastaraha, akastarehe katika kaburi lake, bimayitin, kwamba huyo ni maiti. Innama almayitatu, hakika maiti wa uhakika, min alahyai, yumo katika wale waliokuwa katika nini? Hai, wale waliokuwa katika hai ambao hawafuati mienendo ya mabwana hawa, watu kama hawa mfano wake ndio wanakuwa kama nani? Maiti. Kwa hivyo inatakiwa tufuate mienendo ya watu wema. Illam takunu mithlahum fatashabbahu inna tashabbuha bilkirami falahu. Illam yakun mithlahum, kama hatukuwa mfano wao, fatashabbahu, kama hamjawa mfano wao, fatashabbahu, basi jifananizeni. Inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananiza na watu wema ni mafanikio yalokuwa makubwa. Kwa hivyo tujifananize na watu hawa ili tupate kufanikiwa katika uhai wetu wa duniani na akhira. In sa'altum an ilahi fahuwa rahmanur rahim, au sa'altum an nabiyyi fahuwa insanun adhim, au sa'altum an kitabi fahuwa qur'anun karim, au sa'altum an aduwi fahuwa shaytanur rajim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.